Tunaendelea na kozi yetu ya network na hili ni somo la tatu, na hapa leo tunaanza somo rasmi kuhusu network. Somo la mwanzo ni network ni nini? Ukisikia network ni nini? Nikikuuliza wewe network, unaposikia bwana mtandao, mtandao ni nini? Mtandao ni pale unapokuwa na kompyuta au device zaidi ya moja ukaamua kuziunganisha ili ziwe kitu kimoja. Yaani kwa mfano mimi hapa nina kompyuta hii na kompyuta hii na hii na hii. Nimetumia waya kuziunganisha hizi kompyuta kiasi ambacho zinaweza kuwasiliana. Hapa tunasema tumetengeneza network. Hii ndiyo inaitwa network. Okay, hapa mimi nimetumia waya. Ni lazima nitumie waya? No, sio lazima. Nina uwezo wa kutengeneza network pasina kutumia waya, ambapo hapa inakuwa nimetumia nini? Hapa nakuwa natumia wireless pekee. Maanake hii nayo ni network. Umeona? Lakini hapa mimi nimeunganisha kompyuta pasina waya kwa kupitia wireless. Kwa kama nitatumia wireless pia na hii network, lakini inakuwa ni pasina waya. Kwa nini tunajifunza network? Somo lingine, yani sehemu ya pili ni kwa nini tunajifunza network, maana kuna faida gani au kwa nini hasa? Kitu cha mwanzo tunataka tushare nini? Hardware, au tunatumia network kushare hardware. Ndio nini? Yaani kwa mfano mimi namfanya kazi hapa, nafanya kazi na huyu nina mfanyakazi mwingine hapa na mfanyakazi mwingine, labda tufanye na wafanyakazi mpaka 100. Okay, hawa wafanyakazi hawa labda anahitaji kila mmoja anitumie data ambayo inazungumzia ripoti ya kazi yake. Maana yake itabidi nifanyaje? Nichukue printer, si ndio? Ninunue printer niwape. Nikienda katika mfumo wa kawaida, maana yake natakiwa ninunue printer kwa ajili ya huyu, ninunue printer kwa ajili ya huyu, natakiwa ninunue printer pia kwa ajili ya huyu na wengine wote 100. Lakini nikitumia network nitanunua printer moja tu ambayo nitaiweka sehemu labda hapa. Hii ni printer. Alafu hawa wote nitawaunganisha na hii printer kwenye network ya hawa watu. Kwa maana kwa mfumo huo ni kwamba yeyote katika hawa akitaka kuprint ni kiasi cha kutuma request, kada sitafika huku kwenye kompyuta ambayo ina printer na mwisho itaprintiwa. Kwa hapa printer tumeitumia nini? Tumeitumia watu wote, kwa maana tumeishare, ambapo hapa printer inasomeka kama nini? Ni hardware. Kwa tunatumia printer nini, tumeshare hardware kwa kupitia nini? Printer. Huu ni mfano tu, pia kuna vifaa kibao ambavyo tunaweza kushare kwa pamoja, sio lazima iwe printer peke yake. Kwa mfano kuna kifaa kinaitwa fingerprint. Inawezekana fingerprint tutakisoma nikipata nafasi, tutaandaa somo la kuset fingerprint. Kuna baadhi ya makampuni au makampuni mengi sasa hivi of course kuna fingerprint, unapoenda una saini uwepo wako kuwa umefika kazini ili kujua kama umechelewa au umewahi, unakatwa mshahara automatically, hamna haja tena kuulizana kwa nini umechelewa, sijui hivi umechi. Wewe mwenyewe umechelewa, utajua kuwa umechelewa na mshahara wako utashuka pungufu kwa mujibu wa ulivyochelewa. Sasa fingerprint kama nina vituo zaidi ya kimoja, maana yake itabidi fingerprint niweke fingerprint kwenye kituo hiki, kisha nije labda Tanzania, Dar es Salaam niweke kituo, Mwanza niweke kituo, Dodoma niweke fingerprint. Kila sehemu nitaweka fingerprint ngapi? Kama ni kampuni moja inaniruhusu kuweka fingerprint Dar es Salaam peke yake, alafu nikaiunganisha na mikoa mingine. Kwa yote ambaye atapiga fingerprint Dodoma, data zitakuja Dar es Salaam. Anayepiga fingerprint Mwanza, data zitakuja Dar es Salaam. Kwa maana hapa mimi nimeshare nini? Hardware. Okay, hiyo moja. Chengine nini? Chengine pia tunatumia network kushare data. Hapa tumeshare sijui nini. Kushare data ni nini? Kushare data maana yake data kawaida, maana yake mimi na faili ndani ya kompyuta yangu nataka nimtumie bosi alione. Maana yake hapo mimi na share data. Ninaweza kutumia network kulishare pasina haja ya kulichukua kwenye flash nikampelekea. Upo una set tu folder fulani, data zote zikiingizwa kwenye ile folder, mtu yote aliyekuwepo ndani ya network ile atakuwa analiona na anafika zile data. Maana kuna kipindi kuna data zinatakiwa ziprintiwe zifikishwe kwa boss, lakini kuna data zingine zitakiwi kuprintiwa, labda unaandika unaandaa report. Kuna sehemu unaona hapa natakiwa nimshauri bosi, niandike hivi au niandike hivi. Hakuna haja wewe kuenda mpaka kwa bosi umwambie bwana hapa niandike vipi. No, mtumie faili, bwana faili nimekutumia, nipe ushauri niandike vipi. Kwa hapo tunatumia pia nini? Tunatumia network. Kwa katika faida ya pili au katika sababu ya pili ambayo sisi inatufanya tutumie network ni kushare, kuwa na uwezo wa kushare data. Na inaturahisishia mambo mengi. Tukija katika upande wa faida ambazo pia zinaingia ndani ya kwa nini tunatumia network. Kwanza tunapunguza, tuna save au tunaokoa pesa nyingi katika matumizi. Kwa mfano ule mfano wa mwanzo ni kwamba mimi nimenunua printer 100 kwa ajili ya wafanyakazi 100 kwa sababu kila mfanyakazi anatakiwa atoe ripoti. Lakini kama nitatumia network nitatoa printer moja tu Kila mtu ataprint kwenye ile printer, ataenda kuchukua karatasi zake atazipeleka kwa bosi. Ni rahisi, ndio? Badala ya kununua printer 100 na kila wafanyakazi wanapozidi nanunua printer ni tabu. Mimi nitaweka printer, nitaiunganisha network, imetosha. Kwa na vitu vingine vingi, mfano kama hiyo fingerprint tumeiona pia vile vile, badala ya kununua fingerprint kila kituo, nanunua fingerprint moja na ishare. Data zake zinaenda kwenye kila kituo, data zake zinaenda kwenye fingerprint iliyokuwepo Dar es Salaam. Ninaweza kufanya hivyo kupitia nini? Network. Okay, katika faida nyingine ni kwamba hata ufanyaji kazi wa pamoja unakuwa ni rahisi zaidi, yani maana yake watu wanakuwa na share data kwa pamoja. Mfano mambo ya usahishaji mitihani, kitengo cha chuo hiki ni chuo au shule, tunataka tusahishe mitihani. Hakuna haja mpaka mtu asahishe huko, anakuja huko na mikaratasi anaenda nayo kule. Waunganishe kwenye network, wasahishe mitihani kwenye network, wote wanaona kinachoendelea. Kwa wakimaliza mitihani automatically inaprintiwa tayari ishasahihishwa, kama wanataka makaratasi yawepo. Sababu mwisho wa siku karatasi ni tamaduni ambayo ni kazi kidogo kuiacha. Lakini pia inatusaidia muda mwingine kuhifadhi data za kompyuta, muda mwingine inaharibika, inashindwa hivi, kwa data inawezekana zikapotea kama anakuja fundi ambaye haelewi nini mambo ya kompyuta. Lakini kama anapata fundi ambaye kabobea, of course data zitaendelea kufanyaje? Kuseviwa. Pia uzalishaji tukitumia network inakuwa utendaji kazi ni bora zaidi, kwa sababu kwenye network tunaweza kushare vitu mbalimbali, tunaweza kuuza, tunaweza kufanya vitu kibao kupitia nini? Network. Lakini pia kuna kitu kinaitwa data protection. Tunakuwa na uwezo wa kuhifadhi data, usalama wake. Kwa nini? Tunatengeneza backup. Hii backup inachukuliwa automatically kwa kupitia internet au kwa kupitia network kuseviwa katika hapa. Sisi tunaongelea network, hatuongelee internet. Maana kuna mtu mwingine ataanza kuniuliza habari za nini internet ni nini. Pamoja kwa internet utaiona huko mbele inaingia hapa. Lakini hapa tunakusudia network ya kawaida. Inaweza kutengeneza backup, ile backup ikaseviwa kwenye network fulani au kwenye server au kwenye diski fulani muhimu ambayo itakuwa ndo ina save kwenye server au kwenye diski kubwa ambayo sisi tumeiweka tumeunganisha na kompyuta. Maana katika kushare data, katika kushare hardware pia tunaweza kushare hard disk. Upo eh? Tutaona huko mbele of course. Badala ya kuchukua data kwa kupitia flash na kwenda kuziweka kwenye flash, kila siku mtu anakuja na flash anazichukua, ipo siku flash itashambuliwa na kirusi, huwezi kujua. Lakini kupitia network data zitachukua moja kwa moja, zitaseviwa kwenye nini, lakini pia itakuwa automatically, kwa sababu kazi ya flash itakuwa ni mtu kapewa kazi hiyo kila siku jioni awe anapita na flash kuchukua data za msingi. Siku kasahau, siku kaumwa, siku kachelewa. Wakati amechelewa kompyuta imecorrupt, data ishapotea, si ndio? Lakini tukiweka backup kila baada ya saa kadhaa backup inafanyika ni automatically. Na kuna faida zingine nyingi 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 utazigundua mwenyewe wakati tunaendelea nini na msomo. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya faida ya kujifunza network. Njoo sasa hivi tusome network hii inahitaji nini wakati sisi tunajifunza. Upo eh? Okay. Kitu cha kwanza tunahitaji kitu kinaitwa computer system. Tunahitaji computer of course. Lazima tuwe na computer ili tusome network. Okay, kuna vifaa vingi of course sasa hivi vimeunganishwa na network, hata simu, printer tumeona na vitu kibao. Lakini kompyuta ni kifaa msingi katika upande wa network. Bila kompyuta bado hatuwezi kusema tuna network yenye nguvu au tunaiamini kwa tuna network, tunajiamini kwa tuna network. Yaani mimi kampuni yangu nimeamua bwana, mimi sitaki kompyuta, nitaunganisha simu, nitaunganisha tablet, nitaunganisha vifaa mbalimbali, network yetu itaishia hivyo. Bado utapata tabu kwenye kudili na data. Kwa kompyuta ni muhimu, lazima tupate mfumo wa kompyuta. Na kitu cha pili, network media ndio nini? Vifaa ambavyo vinatumika kwenye kukuunganisha wewe na network. Kwa mfano una waya ambao tunaita cable. Zile cable ambazo wewe unaziunganisha, yani waya ambao sisi tumeweka hapa, huu waya huu unaitwa media. Maana yake ni kifaa ambacho kimenisaidia mimi kuunganisha kompyuta yangu na kompyuta nyingine. Upo eh? Kwa mfumo huu hata hii media ziko aina mbalimbali, si ndio? Ziko aina mbalimbali ya. Kwa sababu tumesema network tunaweza kuiunganisha kwa wireless. Kwa nikitumia wireless, maana yake hii wireless pia na yenyewe nini? Hii pia ni media, lakini haihitaji waya. Hii tunatumia signal ambazo Mwenyezi Mungu katuumbia, tumeweza kuzifika, tunaweza kuzitumia. Tumetumia zile badala ya waya tutumie waya, tunatumia signal ambazo Mwenyezi Mungu katuwekea kufanyaje? Kuconnect kompyuta mbalimbali. Ina maana gani? Ina maana kumbe wireless si hatujaandaa kitu, hata wireless, mfumo wa wireless Mwenyezi Mungu mwenyewe kashaumba kwenye dunia, upo. Si tumejulishwa au tumepewa elimu ya kufika huo mfumo na kujua namna gani tunautumia. Kwa nikitumia wireless pia na yenyewe ni media. Upo eh? Okay, kwa vile hapo umetumia vifaa mbalimbali kuunganisha kompyuta zako, maana data zinapotumwa zinatumwa kwa kupitia hizo media, hivyo vitu ambavyo unavitumia kutumia au kuunganishia kompyuta, si ndio? Ni kwa mfano hapa nimetumia waya kuunganisha kompyuta hii na kompyuta hii. Kwa mfumo huu ina maana hivi, kama nitatuma faili hapa au picha kuja huku, hii picha hapa itatumwa katika njia hii.
Sasa hizi njia zina mfumo wake wa kazi. Kwa mfano nikija, zina mfumo wake wa utumaji data au upitishaji data. Kwa mfano tukija kuongelea waya, katika hizi nyaya kuna waya unaitwa copper au copper. Huu ni waya wa kawaida wa shaba au wa chuma, ni waya wa kawaida kifupi wa internet, ni internet ya kawaida. Pia kuna waya unaitwa fiber. Fiber ni waya gani? Fiber unatofautiana na waya wa kawaida. Huu copper ni waya wa, kama tulivyosema, ni wa shaba au wa chuma. Data zinapitaje ndani ya wa chuma? Waya wa chuma data inapita kwa mfumo wa umeme, electrical, ni umeme. Ama kwenye fiber data zinapita katika mfumo wa mwangaza. Oh. Tukitumia wireless data zinapita katika mfumo wa nini? Wa mionzi. Kwa mfumo huo maanake hapa ni wa signal maalum. Kwa mfumo huo inamaanisha hivi, tutahitaji kifaa ambacho kitakuwa kina uwezo wa kubadilisha hizi data kuzipeleka katika mfumo maalum. Kwa nini? Kwa sababu kompyuta, ukisoma katika masomo ya kompyuta, kwa watu ambao wanasoma programming, utasoma kompyuta ni binary, si ndio? Ni 01 01 ndio mwisho, ni 01 ndio mwisho, binary. Tunafundisha masomo ya coding. Kama unahitaji kujifunza programming, kutengeneza program mbalimbali, jaza form. Chini ya hii video kuna form, jaza, njoo uimarike. Watu sasa hivi wanatengeneza program mbalimbali. Sasa kompyuta inajua hii waya huu unapitisha umeme peke yake, si code. Kwa maana hapa tutahitaji kitu ambacho kitabadilisha huu umeme kuwa katika kodi ambayo inaeleweka na kompyuta, au kodi ya kompyuta kubadilishwa kuwa katika signal ya umeme ili kupita kwenye network yako. Kwa hapa tutahitaji kitu kinaitwa network interface. Network interface ni kifaa ambacho kina convert data kutoka binary kuelekea katika signal ambayo unaitumia au aina maalum ya media ambayo unaitumia kutengeneza network yako, na kutoka kwenye aina hiyo kuingiza kwenye binary. Ndio nini maana? Kama data umeituma kutoka hapa, hapa ilikuwa binary, itaingizwa kwenye interface. Hiki kifaa hapa kinaitwa interface, ndio interface yenyewe, ni mfano wake manake. Kwa interface inafanya kazi gani? Inachukua hii data ambayo ipo kwenye mfumo wa binary inaingiza katika mfumo wa umeme, ikija huku pia ina convert inaingiza katika mfumo wa binary ili wewe usome kilichotumwa ni nini. Kwa mfumo huo pia interface inatofautiana kwa mujibu wa media ambayo umeitumia. Kama ni wireless, maana yake itakuwa interface ya wireless, na kama ni fiber itakuwa utahitaji kupata interface ya nini? Ya fiber, na kama itakuwa ni waya kawaida utahitaji uwe na interface ya waya wa kawaida. Kwa hiyo hii ina maana hivi, ili uweze kutengeneza network lazima uwe na kitu kinaitwa interface au network interface, lazima iko kitu kiwepo. Maana mwanzo tulivyosoma ilikuwa ni tumeanza tu tumeweka huku waya na huku waya na huku waya, lakini waya ndo unafanya kazi kwa kuunganisha tu, no, kuna sehemu lazima uende, hiyo sehemu inaitwa interface. Na mwisho utahitaji kitu kinaitwa network protocol. Ni sheria ambazo zinafuatwa katika masuala ya mawasiliano, ambapo baadaye unaweza kusema kama ni lugha maalum ambayo inatumika na kompyuta katika network kutambua kinachoendelea ili kutambuana hizi kompyuta. Upo eh? Yaani unapotuma data kompyuta ili ijue data inaenda wapi inahitaji protocol. Protocol zipo aina nyingi, kuna protocol inaitwa RTP, kuna TCP, kuna UDP na kuna IP. Of course usishughulishe sasa hivi, usianze kuniuliza bwana hiyo RTP ipoje mwalimu tufundishe sijui TCP, vitu vyote utavielewa upo kwenye kozi ya network. Okay. Ila protocol ambayo inajulikana zaidi mpaka hivi sasa ambayo imeenea sana ambayo tunaitumia kwa wingi ni IP. Na pia of course tutakuja tufanyaje, tutaisoma hii protocol ya IP. Nimetengeneza hii ni 3D, ndio? Nimechora 3D, ndio? Yeah. Kwa IP ni protocol ambayo inajulikana zaidi. Tulichukua mapumziko kifupi, ndio? Maana mwingine somo ukienda nalo serious, mwingine elewe. Okay, tutoke hapo tumemaliza katika upande wa network component. Nini kinachofuata? Twende kwenye network type. Aina za network, aina network zipo aina ngapi? Ili uelewe kiwepesi, acha tugawe network katika mifumo miwili. Yaani tuzigawe network kwa mujibu wa mifumo miwili. Mfumo wa mwanzo wa geography, maeneo, eneo, na mfumo wa pili ni kwa mujibu wa kazi za vifaa. Kwa sababu tukisema tuorodheshe tu hapa nitakuchanganya hapo, utaanza kulia hapo pia tu pia unaanza kusema sasa mwenyewe kumbe somo lenyewe limeanza vizuri huko mwisho limeanza kupinda pinda. No, no, no. Sisi lengo letu somo tulifundisha kiwepesi uelewe. Network tutaigawanya katika, ili tupate aina za network tutagawanya mfumo, tutatumia mifumo miwili itugawanyie network. Mfumo wa mwanzo wa geographic, tutatumia geograph kuangalia je kwenye geograph network zimegawanyika kiasi gani. Lakini pia tutatumia host rule. Katika host rule tutasoma pia kwa kupitia host rule network pia imegawanyika kivipi. Tuanze na hii. Kigeograph network zimegawanyika sehemu mbili. Katika geograph tukitumia geograph network imegawanyika sehemu hiyo, inagawanywa ina vigawanyo viwili.
Kuna network inaitwa local area network au maarufu sana wanaita LAN. LAN nini? Tutaisoma. Lakini pia kuna wide area network ambayo tunaita WAN. Njoo tusome moja moja. LAN network ni network ambayo iko sehemu moja, ambapo tunakusudia hivi, tuna kompyuta au tuna vifaa tumeviunganisha hivi vifaa kwa pamoja ili viwasiliane, viwe 10, viwe 20, viwe 100, sharti. Ili tuite LAN, hii network inatakiwa iwe katika sehemu moja. Ndio nini? Maana yake ima iwe kwenye jengo, shuleni kwa mfano, ofisini, kompyuta zote ambazo unaziona kwenye mashirika, sijui umeenda ubalozini, kuna kompyuta mule wafanyakazi wanatumia na ujumbe, wanafanya nini, zile tunaita ziko kwenye mfumo wa LAN network, yani network ya sehemu moja, local au local area network. Upo eh? Na kama tulivyosema, unaweza kuunganisha kwa wireless, unaweza kuunganisha kwa nini? Kwa wire. Network hii tunaita LAN. Sijui umenipata? Nyumbani kwako umemuunganisha, sijui wewe umefungua wifi, mkeo, mwanao, mjomba, shangazi wapo ndani ya network. Hiyo network tunaita LAN, yani ya sehemu moja. Ama nyumba ya jirani na wenyewe wana mfumo wao, wao pia ni LAN. Kwa LAN maana yake network ya sehemu moja, inakuwa ni kompyuta kadhaa au vifaa vimeunganishwa, haijalishi iwe kompyuta au simu, lakini wako wahusika wako katika sehemu moja imefungwa. Aina ya pili ni WAN au wide area network. Hii ni network kubwa. Kivipi? Yaani kwa mfano, mimi ni kampuni. Kampuni yangu labda nimeifungua wapi? Niko popote pale, niko Pwani. Kampuni yangu iko Pwani. Of course katika jengo la kampuni, maana tumesema kompyuta za ndani zote ni nini? Ni LAN, maana yake ziko sehemu moja imefungwa. Okay. Mimi nina branches, nina matawi Dar es Salaam, nina tawi Tabora, nina tawi Mara. Ina maana hivi katika kila tawi kuna kompyuta ndani, si ndio? Kuna LAN, kuna network ya LAN iko ndani. Humo kuna kompyuta zinawasiliana, kwa maana kuna LAN hapa na hapa kuna LAN hapa kuna LAN. Napotaka kuchukua LAN hizi zote kuziunganisha, LAN ya Pwani niunganishe na hii, na hii niunganishe na ya Tabora, ya Tabora niunganishe na Mara. Hapa tunasema tumetengeneza network inaitwa WAN. Kwa WAN nini? WAN maana yake ni kitendo cha kuunganisha LAN na LAN na LAN. Kwa maana yake WAN maana yake ni LAN jumlisha LAN. Kwa kumbe jumlisha LAN pia unavyotaka mwenyewe, jumlisha LAN, jumlisha LAN, hizi zote zinaitwa, kitendo cha kuunganisha hizi network hizi LAN kwa LAN kwa LAN kwa LAN tunaita WAN. Yaani maana yake inakuwa ni kubwa tena kwa sababu umevuka mipaka. Umevuka mipaka. Ulikuwa katika mkoa mmoja, sasa hivi uko katika zaidi ya mikoa. Kwa hiyo ni network kubwa tofauti na network ya kawaida. Tumemaliza? Okay. Muunganiko huu wa LAN, muunganiko huu wa LAN umetengeneza LAN 1. Okay. Hiyo 1 na yenyewe tukiunganisha na kuiunganisha tunatengeneza kitu kinaitwa internet. Kwa kumbe internet ni pale tunapochukua 1 tukaijumlisha na 1 tukaijumlisha na 1, yani mjumuiko huu wa 1 na 1 na 1 tunatengeneza nini? Tunatengeneza kitu kinaitwa internet, yani international network. Maana yake kuna kompyuta nyingi zimeungana ndani au katika, kuna kompyuta nyingi zimeungana duniani kutengeneza internet. Hizi ni aina za network, na hapa sisi tumegawa network kwa mujibu wa geographical area. Okay, kwa leo tumalizie hapa katika upande wa aina za network. Somo lijalo tutakuja tutengeneze aina zingine za nini? Tutazungumzia aina ya pili ya network kwa mujibu wa, au tutagawa network kwa mujibu wa host role. Tukupe faida tu. Katika LAN kuna sehemu utakutana na mtu anaandika WLAN katika vifaa hivi. Mfano ukicheza na router utakuta kuna kitu kimeandikwa WLAN. Nikikuuliza kiharaka haraka unaelewa nini? WLAN haimaanishi kuwa ni one, no. WLAN maana yake kama tulivyosema network unaweza kuiunganisha kwa wire au na wireless. WLAN, W1 maana yake hii ni network local lakini inatumia nini? Wireless. Kwa hiyo hii ni network, hii ni local network lakini inatumia wireless. Unapotengeneza network, local network kwa kupitia router tunaita LAN, ni WLAN. Kwa mfano hotspot, unapofungua laptop yako ukatengeneza hotspot, watu wakajiunga na hiyo network yako, tunasema hiyo network ni local lakini nini? Pia imetengenezwa kwa wireless, kwa maana ni WLAN. Pia simu yako una uwezo, unajua kama simu unaweza kutengeneza network kupitia simu. Tushajua kuwa network sasa ni kuunganisha baadhi ya vifaa, zaidi ya vifaa au vifaa zaidi ya kimoja, kuunganisha kifaa na kifaa Katika network moja. Kwa maana hata wifi yako hiyo hotspot unaifungua kwenye simu, watu wakijiunga hapo unahesabika umetengeneza nini? LAN. Ila LAN hiyo aina yake nini? Ni wireless. Tunaita WLAN. Ama LAN ya mwanzo hii inamaanisha ni wire peke yake, ambapo hapa wanatumia Ethernet wire. Tutaona mbele huko kuna vifaa, of course kuna nyaya, hizo nyaya ziko aina mbalimbali, lakini mpaka sasa hivi tuchukue tu kuna wireless na kawaida. Okay, kuna mtu mwingine atakuletea kitu kinaitwa CAN, au baadhi ya vitabu ukisoma mtu atakwambia bwana, au baadhi ya watu ukiwafuatilia atakwambia kuna aina nyingine ya network inaitwa CAN, ambapo nakusudia ni Campus Area Network. Campus Area Network ndio nini? Hii ni LAN sasa na LAN ile iko hivi. Tumesema LAN ni kompyuta zipo kwenye jengo moja, si ndio? Okay. Mwingine unaweza ukaniuliza swali sasa, katika mtaa mmoja kuna majengo zaidi ya majengo, labda kuna majengo kibao, si ndio? Katika kila jengo si tumeweka LAN. Tunasemaje? Hapa kuna LAN na hapa kuna LAN na hapa kuna LAN, lakini wote wapo katika mtaa mmoja, labda wote wapo kwenye mtaa wa kila kala. Network hizi tukiziunganisha pamoja ndani ya mtaa mmoja, madamu zipo ndani ya mtaa mmoja au zipo kwenye mfumo mdogo, yani katika upande wa eneo, eneo lake ni dogo, halijachukua eneo kubwa, hii ndio wanaita CAN, maana yake Campus Area Network. Mfano wa hii ni sasa na nini? Chuo kuna vitengo mbalimbali, si ndio? Kuna chuo cha science sijui, kuna kitivo sijui cha geography, mathematics sijui, au mambo ya mahesabu, mambo ya sijui ya kompyuta, mambo ya network. Okay. Hivyo vitengo vyote vina majengo, hayo majengo yote ndani yake yana LAN. Sasa hayo majengo of course tunapokuja kuyaunganisha LAN zake kuziunganisha pamoja, tunasema tumetengeneza kitu kinaitwa CAN. Tumetengeneza kitu kinaitwa CAN, yani maana network area ni network kubwa kidogo, lakini iko ndani ya uzio. Hostel, sehemu yote ambapo kuna majengo zaidi ya moja yameunganishwa, lakini yote hapo katika uzio mmoja, tunaita ni CAN. Okay. Kwa mtaa mmoja ni CAN. Katika WAN pia kuna mgawanyo mwingine wameongeza. Of course ni baadhi ya watu wanaongeza vigawanyo, ni baadhi ya watengenezaji vifaa vya network au wafundishaji wa vifaa, wafundishaji wa network wanaongeza baadhi ya vitu kama hivyo. Kuna katika WAN pia wameongeza kitu kinaitwa MAN. MAN ndo nini? Hii ni Metropolitan Network au Area Network. Ndio nini? Hii ni sawa na WAN, lakini haijafika ukubwa wa WAN. Ndio nini? Ni network kubwa, haiko area moja, huenda ziko sehemu mbalimbali, lakini bado ziko kwenye uzio pia na zenyewe, yani katika ukubwa wake wa eneo sio kubwa sana. Kwa mfano, mimi nipo kwenye mkoa, mfano Dar es Salaam, kuna mikoa, katika mkoa wa Dar es Salaam kuna wilaya ngapi? Kuna Temeke, kuna Ilala, kuna Kinondoni, si ndio? Tufanye Temeke nina LAN nimeweka, na Ilala au Kinondoni kuna connection nimeweka. Kuna connection ndani ya mkoa mmoja, lakini kuna connection zaidi ya moja au kuna LAN zaidi ya moja nimeziunganisha. Hapa mimi nina nini? Nina mitaa, nina wilaya zaidi ya moja nimeziunganisha katika connection yangu. Connection hii wanaita MAN. Baadhi ya watu of course, kwa sababu tukizungumzia kiukweli network inagawanyika sehemu mbili, tuna LAN na WAN. Tumemaliza. Hivyo vitu vingine vinavyokuja ni ziada, watu tu wanafanya wanaviona. Upo eh? Kwa maana yake LAN inatengeneza WAN na WAN inatengeneza internet ya kimataifa. Tumemaliza kazi global. Ama hivi sijui MAN sijui CAN visikuumize kichwa. CAN maana yake network ambayo iko sehemu moja, ni area network, lakini iko ndani ya uzio, kama hosteli, kama bweni, kama nini, yote ndio moja, si ndio? Okay. Na MAN ni network pia, lakini iko ndani ya nini? Ipo ndani ya mkoa mmoja, ila katika mitaa tofauti tofauti, na uzio wake sio mkubwa, tofauti na WAN, kwa sababu WAN inakuwa masafa marefu, mkoa mpaka mkoa ni masafa marefu, si ndio? Sasa mtu anaweza kaniambia chini hapo inakuwaje? Ndio akatengeneza hivi hii mifumo midogo midogo. Aina inayokuja network ni Austral, ambapo ndani yake kuna peer to peer na client and server. Ndio nini? Somo lijalo. Kozi imeanza, funga mkanda vizuri.